Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku zote hufurahi mimi kuzungumza na wasomi kwa sababu wepesi wa kuelewa unakuwa wepesi. Wepesi wa kuelewa unakuwa nini? Wepesi. Hebu nyosheni kidole ambao mnasoma somo la historia hapa. Wote mnasoma historia? Haya. Kitu kimoja ambacho nataka nikwambieni ni kuwa historia mliosoma nyie ndio historia niliyosoma mimi. Na historia hii hadi leo haijabadilika, ni ile ile. Sasa mimi nataka kwa pamoja tuiangalie hii historia yetu. Mimi nitaingiza ndani vile ambavyo vilitakiwa kuwemo kwenye historia yetu, lakini havipo. Na wakati nazungumza, msione tabu kama hujaelewa kitu, onyesha mkono uniulize. Lakini inshallah mwisho wa mazungumzo yangu nitakupa nafasi ya kuniuliza maswali. Sasa twende kwa dondoo. Tuanze historia ya karibuni. Tuanze historia ya wakati mimi ninasoma walikuwa wanaita Maji Maji Rebellion, yani maasi ya Maji Maji. Tulipata uhuru, wazee wakasema ebo, yale yalikuwa maasi. Sisi tunapigana mkoloni, tunaambia tunaasi. Mtu amekuja kwenye nchi yetu tunamkataa, sema sisi tumemwasi. Tumemwasi nani? Tujamwasi mtu sisi bwana. Ikawa vita vya Maji Maji na vimeandikwa, lakini kuna mambo ambayo yameachwa hayasemwi. Ukienda kwenye makumbusho ya vita vya Maji Maji Songea, Mahenge wanapaita pale, kuna kaburi la halaiki, wamezikwa majemadari waliokuwa wanapigana na Wajerumani 66 ndani ya kaburi moja. Na kuna kaburi moja pembeni, huyo kazikwa peke yake. Kitu ambacho hakisemwi ni kuwa wengi wa wale majemadari ambao wamezikwa pale ni Waislamu. Sasa linakuja swali, kwa nini iwe Waislamu ndio waongoze vita dhidi ya Ujerumani? Na wapo wengine wamenyongwa kabla na Wajerumani kwa sababu ya kuwapinga. Kilwa Hassan Omar Makunganya. Sasa basi, walipokamatwa wale majemadari, wametiwa minyororo, ziko picha, wamehukumiwa kifo. Akaja mishonari kutoka Peramiho, jina lake anaitwa Johans. Lile jina la mbele gumu kidogo la Kijerumani, siwezi kulitamka, ndio maana huwa nalikwepa. Na kwa kuwa kulikwepa kwake nimeshindwa kulihifadhi. Anaitwa Johans, lakini huwa analiandika. Akawafata wale majemadari, akawaambia, nyinyi Kama mtakubali kubatizwa, basi hukumu hii ya kifo haitakuwapo, mtakuwa hai. Lakini ilikuwa khilba tu, wote wale walinyongwa. Na ukienda kwenye mnara kumbukumbu, majina yao yote yamewekwa pale, lakini unatizama pale huone majina ya Waislamu, yale majina ya Kiislamu huyaoni. Na marehemu Ilunga yeye alipata kwenda mpaka Songea, akaenda kwenye makumbusho ya Majimaji na alikuta karatasi, maki ameandika makala ipo, nitakuelezeni wapi mnaweza kuisoma hiyo makala. Anasema hiyo karatasi ilikuwa linaanza jina lake la Kiislamu, alafu mbele na kwa jina lake lile la Kikristo. Akauliza, mbona hivi? Wale walikuwa hawana majibu ya maana, na akawaomba wampe ile karatasi ili apate photocopy. Akaomba hii mpaka tupate ruksa. Aliporudi mara ya pili, ile karatasi haipo, ile karatasi haikuwepo na mpaka leo haijapatikana. Lakini wanafahamika kwa majina yao, wako wanafahamika. Lile kaburi moja la pembeni lile, huyu bwana katika vitabu vyote wanamwita Songea Mbano, au wanaweza kuanza na Nduna. Nduna ni kama kusema chief kwa Kingoni, lakini jina lake yeye ni Abdul Rauf Songea Mbano. Kuna mtu kaniuliza mimi, nipe ushahidi kuwa huyu bwana jina lake anaitwa Abdul Rauf. Nikamtolea picha ambayo chini imewekwa jina Rauf, lakini wao kwa kushinda kwa yale matamshi haikuandikwa Rauf, imeandikwa Wauf, Songea Mbano Wauf. Lakini hiyo isikupe shida. Kuna pepa kwenye moja ya vitabu, kwenye moja ya jono inaitwa Tanzania Jono, Tanganyika Jono, ndani kuna mtu kaandika vitu vya Majimaji na akaweka barua ambayo Abdul Rauf ameweka sigina yake chini kama Abdul Rauf. Barua hiyo inatoka kwa Abdul Rauf inakwenda kwa Hassan Masandinga, inatoka kwa nduna mmoja na kwenda kwa nduna mwingine, chifu mmoja kwa chifu mwingine. Anamweleza, anamwambia ugomvi wetu tuumalize, na mimi nawatuma watu watakuletea kombe maji ya baraka. Haya yatatusaidia sisi katika vita vyetu na Wajerumani, ambaye Allah akasema lazima tuwatoe. Hizi ndo zilikuwa lugha zao. Haya mambo huwezi kusoma, naamini nyinyi hamjasomeshwa hiyo. Mmesomeshwa hivyo historia ya Majimaji? Sasa Abduraufu yuko pale, na kitakachokujulisha nini, wenzake wote katika Kwenye kaburi la halaiki huwezi kusema hili la Waislamu hili, kwa sababu kila mtu yumo ndani. Lakini kaburi la Abdul Rauf Songea Mbano, hivi jamaa, nyinyi mkiona kaburi la Muislamu hamlijui? Basi wewe hata kwenye picha ukienda Google, ukiingia Google andika tu pale Songea Mbano au Majimaji, huwezi kumkosa kwa sababu huyu ndio alikuwa kiongozi wao. Watakuonyesha na kaburi lake la Kiislamu. Haya ndio mambo ambayo huwezi kuyasikia. Sasa inakuwa historia ya Majimaji ina upungufu, ina upungufu kuwa wataeleza historia, lakini kile kipande kuwa Waislamu ndio walisimama kupambana na Wajerumani, kile kipande hakijawekwa na ni sehemu muhimu sana. Mathalan, nyinyi mmesoma historia ya Kenya, mmesoma historia ya Kenya ama hamjasoma bado? Naam, hamjasoma. Form 4 ndio wanasoma historia ya Kenya, eh? Mko hapa form 4? Haya. Nadhani mnajua Mau Mau maarufu, wala sihitaji kukuulizeni kwa sababu huwezi wewe kuzungumza uhuru wa Kenya bila kumtaja Dedan Kimathi, kamanda mkuu wa Mau Mau. Unaweza? Unaweza kutaja historia ya Mau Mau bila kumtaja Dedan Kimathi? Huwezi. Itakuwa sio historia ya Mau Mau hiyo. Basi ndiyo vile vile huwezi kuitaja na wale wa Mau Mau walikuwa Kikuyu, wale kabila ndio kabila pekee lilisimama likanyanyua silaha kupambana na ukoloni wa Uingereza. Sasa Wangoni hawa wamesimama kupambana na Wajerumani, na ndani yao kulikuwa na Waislamu wengi. Huwezi kuacha kumtaja Songea Mbano, Abdulrauf Songea Mbano katika historia ya vita vya Majimaji. Yupo Kasembe katika Majimaji, Masaninga, hao wote Waislamu. Lakini kimoja, mnamjua Mkomanile Majimaji? Mmemsoma Mkomanile? Nijibuni basi bwana. Mkomanile ndio mwanamke pekee aliyenyongwa, naye ni katika makamanda katika wapiganaji wa Majimaji. Hivi ni kawaida mtu kumtaja kwa jina moja? Ni kawaida? Naam, si kawaida. Mkomanile jina lake anaitwa Khadija. Sasa tuseme hawalitaji kwa sababu hawalijui, eh? Jina lake Khadija Mkomanile. Jina lake nani? Mkomanile. Amenyongwa. Sasa hii ndio historia ya Majimaji. Sasa huwezi wewe kuitaja historia ya Mau Mau bila kuitaja historia ya Kikuyu, kwa sababu ndio kabila pekee lililosimama kupambana na Waingereza, na kubwa zaidi kwa sababu walichukua ardhi yao wakaipa jina, wakaita White Highlands, yani ardhi ya watu weupe, hii ardhi ya Kikuyu bwana, ndio wakapambana nao. Sasa tuje kwenye historia yetu ya utaifa. Kwa sasa sisi tunataka tuwe taifa, tunaanzia wapi kuisomesha historia ya taifa?
Vita vya Majimaji vilikuwa vita vibaya sana, kwa sababu Wajerumani walikuwa wanachoma mpaka vyakula, ghala zile wanachoma mashamba, kuwaingizia watu njaa wasiweze kupigana. 1905 mpaka 1907 wazee wetu wakajua kuwa kwa silaha sisi hatuwezi sisi kuwashinda Wajerumani. Na Wajerumani walikuja na kitu kinaitwa Remington machine gun. Ile Remington unafanya namna hii, zinatoka risasi nyingi, basi hata mkiwa 1000 pale zitakumalizeni. Mwaka 1924 baada ya vita vya kwanza vile 1914 mpaka 18, Wajerumani wameshindwa vita, wameondoka hapa, wamekuja Waingereza. Waingereza wakati wao ndio wananchi, na nikisema wananchi wote pamoja na wao wenyewe Waingereza wa Asia na Afrika, walianzisha jumuiya za kijamii. Kukawa na European Association, kukawa na Indian Association, lakini Waafrika walikuwa hawana association. Hawa ndio wanapeleka madai ya jamii yao kwa Waingereza, kwa governor. Waafrika wao walikuwa wanapelekewa na nani? Walikuwa wanapelekewa na missionary kutoka Pugu Mission akiitwa Father Bonnet. Sasa hapa mwaka 24 Waingereza walikuwa wanataka kuboresha elimu ya Mwafrika, wakaleta commission inaitwa Phillips Commission. Wazungu watupu isipokuwa Mwafrika mmoja anaitwa Kwegyir Aggrey kutoka Ghana, na huyu wanasema ndio Mwafrika kwanza kupata PhD. Ukienda Ghana, ile noti ile yao utakuta picha ya Kwegyir Aggrey. Kwegyir Aggrey alikuja Tanganyika mwaka 1924 na gavana alifedheheka kidogo kwa sababu hawa wageni wa serikali walipangiwa kukaa hoteli inaitwa New Africa Hotel. Hiyo hoteli ilikuwa Mwafrika haruhusiwi kulala mle. Kwenye wenye hoteli wakaiambia serikali, hawa wageni wote hawa wazungu hawa hapa wamefika ndio watakapofikia hapa, lakini huyu Mwafrika sheria zetu hazituruhusu sisi kumpa chumba huyu. Gavana akafedheheka, atafanya nini? Akamwambia Dr. Aggrey, wewe utakuja kulala nyumbani kwangu mimi, Government House. Ile ikulu ambayo mnaiona sasa, siku zile ilikuwa haitwi ikulu, ilikuwa inaitwa Government House mpaka tupopata uhuru ndio tukaipa jina letu tukaita ikulu. Sasa akimaliza shughuli zake Dr. Aggrey anaingia mjini Kariakoo, anataka kuzungumza na Waafrika wenzake, na ndiyo watu wakampeleka kwa mtu mmoja anaitwa Kleist Sykes. Huwezi kuzungumza historia ya Tanganyika kuanzia hapo mpaka tunapata uhuru bila kutaja ukoo wa Kleist. Umefanya makubwa na una historia ndefu sana ambayo kwa bahati nzuri iliandikwa na mwenyewe Kleist kabla hajafariki, na kama yeye asingeandika historia hiyo, mambo mengi sisi tusingejua. Na mimi nimebahatika kuzisoma hizi nyaraka, na mimi ndio mtu peke yangu ambayo nimefunguliwa zile nyaraka na kuzisoma. Zilikuwa zimekaa zimefungwa kwa kipindi chote, Kipindi chote kimefungwa, hakuna mtu alikuwa anajua mle mna kitu gani. Sasa basi akamuuliza Kleist, nyinyi mna jumuiya ya Afrika? Akamwambia hatuna. Akamwambia sasa nani anakupelekeeni nyinyi matatizo yenu serikali? Akasema si tunaye hapa Father Bonnet. Akasema haiwezekani, Father Bonnet hawezi kuwakilisheni nyinyi serikalini bwana. Kama hawa wameweza kuunda jumuiya zao wazungu na Wahindi, na nyinyi ungeni. Lakini mpaka mwaka 1924 mpaka 29 Kleist hakuweza kufanya chochote, na inasemekana Aggrey, Dr. Aggrey alimpa kitabu alichoandika, alimpa Kleist kama zawadi, na alikuwa nacho hicho kitabu miaka mingi, lakini jinsi miaka inavyokwenda vitu vinapotea. Kitabu hiki wala hawakumbuki kilikuwa kinaitwa nini. Mimi nimejaribu katika utafiti kwenda, Aggrey ameandika vitabu chungu mzima, sijui ni kitabu gani alichokuja nacho hapa akampa Kleist. Lakini mwaka 24, mwaka 29 Kleist akawakusanya wenzake, marafiki zake, watu wa Dar es Salaam, kuanzisha African Association. Nyinyi mmesoma historia ya TAA eh? Mbona mnijibu jamani, au saumu? Mmesoma historia ya TAA? Wa TAA, majina ya waasisi wa TAA mnajua majina yao? Hivi hamjajiuliza kwa nini majina hayaelezwi? Labda nikuulizeni swali moja. Nani ameasisi chama cha TANU? Mnijibu. Nijibuni. Shekhe, nijibu. Nani kaanzisha chama cha TANU? Mbona naona Julius Nyerere, useme bwana kwa sauti tukusikie. Nani kaanzisha chama cha TANU? Eh? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Historia ndio tunazosomesha hivi. Na mimi nimesoma kama nyinyi hivyo. Lakini wanasema TAA imetokana na nini? Na African Association, sio? Mnawajua waasisi wa African Association? Hamwajui. Basi leo nitakutajieni. Lakini si mimi ndio ninajua majina, maana mwaka 24 mimi sijazaliwa, mwaka 29 mimi sijazaliwa. Mimi nimezaliwa mwaka 52. African Association. Haya, kama mna kalamu na karatasi, chukueni majina hayo. Kwanza mkutano wenyewe ulifanyika Mission Quarter, nyumbani kwa Cecil Matola. Na nikwambieni kitu kimoja, wakoloni walikuwa watu wabaya. Wakoloni siku zote ni kuwagawa watu. Ile Dar es Salaam ile Kariakoo waliweka mpaka kuanzia Msimbazi nenda mbele huko, ishia mtaa New Street pale kwa Waafrika. Kuanzia pale New Street tunakwenda mbele, yani nyuma ya Mnazi Mmoja. Sasa hivi PT Street tunakwenda kule Wahindi, alafu kule Oysterbay Wazungu. Sisi uko kote kubakia sisi Afrika. Sasa Wakristo waliwaweka sehemu yao maalum, wakakushawagawa ndio unawatawala vizuri, wao wenyewe watakuwa waelewani, si ndugu. Na ndio mji huu kulikuwa na kanisa lilikuwa moja tu mji mzima Dar es Salaam, lilikuwa pale Kariakoo. Ile kanisa lilikuwa hili pale Mission Quarter, mtaa wa Masasi. Basi Cecil Matola akachaguliwa kuwa president na secretary Kleist. Huyu Kleist jina lake ni Abdallah. Jina lake nani? Abdallah. Lakini huyu baba yake alikuwa anaitwa Sykes Mbuwane, alikuwa Mzulu, ametokea Inhambane, Mozambiki, amekuja na Von Wissmann. Amekuja na Von Wissmann Tanganyika Na jeshi la Wazulu 400 kuja kupambana na Bushiri na Mkwawa. Jeshi la Wazulu 400. Na vile vile walikuwa wamechukua askari wengine kutoka Sudan. Wanubi wote unaona hapa sasa hivi ni watakuwa ni vilembwe. Kuna mnubi hapa? Hamna mnubi. Kuna mzulu hapa? Dar es Salaam tunao wengi tu, lakini vilembwe. Na sisi watu wanatania, naambia nyinyi Wazulu gani Wazaramo nyinyi bwana, Uzulu gani nyinyi? Nyinyi Wazaramo nyinyi. Kwa sababu mama zao wote hao ni watu wa hapa. Kleist, Cecil Matola, Kleist Sykes, Mzee bin Sudi, pata Ibrahimu Hamisi, Zibe Kidasi, Suleiman Majisu. Umepata majina hayo? Raikes Kusi. Raikes inaandikwa hivi hivyo, Raikes Kusi. R A K E S I. Raikes Kusi na Rawson Watts. Huyu Rawson Watts mjukuu wake alikuwa daktari hapa, Dr. Watts, nadhani alikuwa Bombo. Na alikuwa nadhani na hospitali binafsi hapa Tanga. Dr. Watts. Mkiwauliza wazee wenu watakuwa wanamtambua. Na sasa nyinyi katika udogo wenu mmetibiwa kwa Dr. Watts nyinyi. Hamjui tu. Muulize, waulizeni huko nyumbani. Mnaona imeelemea upande gani hawa waasisi? Wameelemea upande gani? Wengi nani wengi? Na nyinyi kwa kunong'ona nyinyi? Bwana, waacha hao kina mama kunong'ona ndio sifa yao. Aya, nyinyi wa upande gani mnaona imeelemea? Alafu wataka sawa na sisi hawa. Wamesikia maneno hayo? Lakini hawa ni mama zetu, heshima yao ni nyingine kabisa, zaidi ya hiyo ambayo wanaambiwa dai. Kwa sababu sisi hatuwezi kuingia peponi, kwa sababu ile pepo Allah akaiweka chini ya nini? Ile dogo hilo. Sasa ukimsoma Kleist katika ile mswada huo kauandika kabla Kleist amekufa mwaka wa 49, kabla hajakufa aliandika mswada. Ukisoma mswada ule wa kitabu chake, alafu baadaye kaja kuchapwa hiyo. Na hii pepa unaweza utaikuta pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu mjukuu wake Aisha aliandika maisha ya babu yake, na ndio mimi nikapata yote na sisi wote tukapata hizi habari. Leo tunajua mpaka majina ya watu. Sasa basi, haya majina haya hayapo popote. Wakianza historia wanaanza na taa Mwalimu Nyerere, tano na wale watu 17 wale wanawataja. Lakini hiyo taa si imetokana na African Association? Mbona hamtaji majina ya hawa? Sasa Kleist anaeleza kwenye kitabu chake, kwenye ule mswada, anasema na kama lilimjia, anasema utashangaa, anasema kwenye kitabu, kwenye ule mswada, utaona wengi sisi tulianzisha kichama sisi ni Waislamu. Sababu yake ni kuwa wenzetu wakionywa na kanisa kuwa wasijiingize kwenye siasa kuipinga serikali. Hivi sijui kama jamani mnanielewa. Pale mwanzo nimesema kama mnaelewa mmeonyeshe nini? Mnanielewa eh? Haya. Sasa ikawa African Association imeanzishwa 1929. Sasa likatokea tatizo ndani ya chama kuwa Waislamu wakiona tatizo lolote, unajua Waislamu waliwahi kudai mahakama ya kadhi miaka hiyo, na walipitia petition yao ilipitia African Association. Hizi zote zipo citation zake, unaweza kuzipata.
Hiki kitabu mimi ilikuwa nianze nikuambia nimekuja na hiki kitabu. Hiki kitabu nimeandika baada ya kuona mbona historia hiyo uliyoandika si sawa. Kwa nini nimesema si sawa? Mi babu yangu haya ninayokuhadithia, babu yangu yumo. Babu yangu Salim Abdallah yumo. Haya yote yanatokea, anaona kwa macho yake. Yeye akikaa gerezani Dar es Salaam. Unajua sehemu ya gerezani Dar es Salaam? Ukivuka mtaa wa Uhuru zamani Kichwele, unaanza Kipata, mtaa wa pili ulikuwa unaitwa Kiki, afu unakwenda Somali, ile inaitwa gerezani. Yeye nyumba yake ilikuwa mtaa wa Mbaruku na Kongo, lakini alikuja kupanga nyumba ya rafiki yake mtaa wa Kipata, kwa sababu kule alikuwa kuna mbali na barza yake. Wazee wetu lazima wana barza. Barza yake ilikuwa pale mtaa wa Kipata. Maana nyumba yake yeye ilikuwa nyumba ya Abdalla Simba. Abdalla Simba alikuwa liwali wa Songea. Siku moja Profesa Njozi ananisoma, akaniambia, akaja kuniambia baadaye, Mohamed, Abdalla Simba alikuwa rafiki ya babu yako? Niambia naam. Na mwanaye Habiba ni umri wa mama yangu mimi. Mimi nikimuita shangazi. Sasa nimekuletea hichi kipande kwa mimi nahusika na historia hii, hawa ni wazee wangu. Nasema, sasa hao mbona wanahadithia historia hii ya TANU ya Afrika Kusini? Mbona Kleist hawamtaji? Nashindwa tu ile kusema mbona babu yangu hawamtaji, sema basi mpaka tumtaje babu yako ndio mambo yakamilika. Mbona mzee bin Sudi hawamtaji? Mbona Sumeni Majiso hawamtaji? Ali Saidi Mpima hawamtaji? Ali Saidi Mpima wajukuu wake mpaka leo wapo mtaa wa Mkunguni, wana nyumba pale. Huyu Mpima alipata, yeye ndo alikuwa akipima viwanja vya nyumba, alikuwa akifanya kazi Municipal Council. Viwanja vyote wale kujenga, yeye ndo alikuwa Mpima, nadhani ndo wakampa, lakini limemshika, ila kabu imemshika, ndio imekuwa jirani yake Ali Saidi Mpima, mpimaji. Sasa ndio nikaandika kitabu hiki. Sema, mbona haya majina hawayataji? Sasa waliokuja kuandika akina Profesa Kimambo mwaka 1999 katika historia ya Tanganyika, A Short History of Tanganyika, ni ile hofu kuwa tutatukuza Uislamu. Kenya wamewataja Mau Mau, hawakuwa na hofu kwa tutatukuza ukabila, lakini tuna hofu, hii itaonekana dini moja ndio ilikuwa mbele kupambana. Lakini hata kama nyinyi mngekuwa si Waislamu, historia hii ambayo nakuhadithieni mimi, nimesema uongo? Wanaume, nimesema uongo? Sema kweli. Mimi Mohamed Said Salum Abdallah, na huyo Salum Abdallah yeye mwasisi wa TANU Tabora 1954, lakini mwaka 1953 yeye na wenzake kwenye shule kama hii inaitwa Town School walikuwa wakikutana kila Jumapili kuzungumzia hali ya taa, na walikuja na azimio waanzishe chama cha siasa mwaka 1953. Wakamtuma mwenzao mmoja anaitwa Germano Pacha, ukipenda Germanus Pacha. Mimi mzee Germanus Pacha nimezungumza naye Tabora. Tena nilipomwambia mimi mjukuu wa Salum Abdallah Popo, babu yangu maarufu wake jina lake la Popo, akasema wewe mjukuu wangu bwana, tulizungumza. Akasema mimi nimekwenda Dar es Salaam, nimekwenda Dar es Salaam kwa Abdu Sykes, mtoto wa Kleist. Wakati huo yeye ndo alikuwa rais, acting president wa African Association TA, kumpelekea salamu kuwa sisi tunataka kuanzisha chama cha siasa Tabora, unasemaje? Nimekupelekeni mbele sana, hii inaitwa fast forward, mbele sana. Na sababu yake Palitokea sekeseke katika uongozi wa TAA. Waingereza waliwanyanyasa viongozi wake, wakapiga transfer kuwapeleka katika majimbo kujaribu kukiua chama. Kule Tabora wamechukia, kwa nini wanatufanyia hivi? Tuje moja kwa moja na chama cha siasa, mpaka chama cha siasa kinajua ruksa yuno ambao wamewapa madaraka Waingereza kuitawala kwa chini ya udhamini wa Waingereza, kwa wakifikia mahali Waingereza wa Tanganyika wanaweza kuendesha mambo yao, wapewe nchi yao, na ni lazima wawe na chama cha siasa, wajue namna ya kuendesha mambo haya. Hamwezi kuyaona mahali popote katika historia hii ambayo mimi nimesoma na nyinyi mmesoma vile vile. Sasa basi tuje mwaka 1950 baada ya vita vya pili vya dunia. Wanasema kulitokea wind of change, kuwa upepo umebadilika. Afrika haiwezi kuwa Afrika ile ile kabla ya vita vya dunia. Sasa hapa nitakuleteni kwa ufupi, kwa muktasari tu, historia fupi ya Abdu Sykes, mtoto wa Kleist Sykes. Hawa wako watatu, Abdu, Ali na Abasi. 24 29 umemwona babake, na babake alifungua waliunda chama kingine kwa kukataa mambo ya Waislamu kupitisha kwenye African Association. Chama hiki walikiita Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Tizama wazee wetu walivyokuwa na akili, ongeza kuita Umoja wa Waislamu wa Tanganyika, lakini walikuwa na mahaba na lugha ya Kiarabu. Mpaka leo ukitizama letterhead zao, ukienda kwenye file za Sykes zile letterhead za Aljamiatul Islamia, hukuta wameandika Umoja wa Waislamu wa Tanganyika, Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Vyama hivi viwili vikawa sasa vinapambana na Mwingereza, mmoja dhahiri chama cha wote, na hiki kingine Waislamu watupu. Na ndiyo mkondo uliochukua siasa zetu na hata kuja kuundwa chama cha tano. Sasa 1950 wale wazee waliosomeshwa na Waingereza na Wajerumani ndio walikuwa wanaendesha chama cha tano, chama cha TAA. Rais alikuwa Thomas Plantan, ile jina lisikupe tabu, huyu Muislamu huyu tena wa vitendo. Lakini hao ndio wale watoto wa Jerumani wazuru wale wote wamezaliwa kwenye kambi ya jeshi, na akizaliwa kwenye hospitali ya kambi ya jeshi wanatoa tasjila ya mtoto, hatoi baba jina. Huyu jina lake anaitwa Kleist huyu. Akifika nyumbani baba akisema ataitwa Kleist huyu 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 huyu, kwani huyu Mkristo huyu? Huyu jina lake Abdalla huyu. Kazaliwa Schneider, kapewa jina Schneider. Huyu Schneider jina lake, afika nyumbani baba akasema nini, ataitwa Schneider, huyu jina lake Abdullahi. Huyu Schneider ndio alikuwa mwandishi wa Mufti Sheikh Hassan bin Amir. Sijui kama mnanipata. Huyu Schneider huyu jina la Kijerumani, sema huyu mzungu gani tena huyu eh? Sheikh Hassan bin Amir ana mwandishi mzungu Schneider, jina lake Schneider Plantan. Huyu jina lake ni Abdullah. Huyu ni mdogo, kaka yake ndiyo Thomas South Plantan. Na ile sauti ile imeandikwa Kijerumani vile vile, kuna D, T na Z katika jina lake, ndio alikuwa president. Vijana hawa sasa, hawa wamesomeshwa na Waingereza hawa Wamezaliwa 24 ndani ya himaya ya Mwingereza. Wengine wamekwenda kwenye vita vya pili vya dunia. Abdu alikwenda kwenye vita vya dunia vya pili vya dunia na alipigana Bama pamoja na mdogo wake Ali. Na alipokuwa Bama, hata hii Nyerere amepata kusema kwenye hotuba yake ya kuaga wazee wa Dar es Salaam, akasema Bama ndipo lilipotoka jina na fikra ya kuwa na chama cha TANU. Lakini sasa chama kitakwendaje vipi kufikia kuundwa kuwa chama cha siasa kiongozi wenyewe wa wazee hawa? Mambo yamelala. Wakapindua ule uongozi. Lakini Waingereza wakasema sisi hatuwezi kufanya mambo kwa mapinduzi, sisi tunataka sheria ichukua mkondo wake, itisheni mkutano wa uchaguzi, mchague viongozi wengine. Ukaitishwa mkutano na akachaguliwa president wa TAA Dr. Vedasto Kyaruzi, na secretary alikuwa Abdu Sykes. Wakati huo Abdu ana umri wa miaka 26. Nipeni mapendekezo ya katiba, vipi sisi Waingereza tukutawaleni? Hii hamsomeshwi kwenye historia ya TANU. Mnasomeshwa hii? Abdu Sykes na Dr. Kyaruzi walipoingia kwenye uongozi waliunda kamati inaitwa Political Subcommittee. Chukueni kalamu na karatasi nikushadieni majina ya wajumbe wa kamati hii. Kamati hii muhimu sana. Jina la kwanza, mjumbe wa kwanza katika kamati hiyo ni Mufti Sheikh Hassan bin Amir, kazaliwa mwaka 1880, amekufa mwaka 1979. Anafuatia Dr. Kyaruzi president. Huyu Abdu jina lake hasa ni Abdul Wahid, jina lake ni Abdul Wahid. Pili ni Abdul Wahid Kleist Sykes. Tatu Sheikh Saidi Chaurembo. Nne Mhando, huyu jina lake ni Steven Mhando, natoka hapa. Steven Mhando baba yake jina lake ni Abdallah, lakini Wabondei waliathirika sana na wamishonari wengi walipoanza kujenga shule kule waliwasomesha, lakini hawa baba yao kuwa Muislamu, yeye na ndugu yake Peter. Wangapi hao? Hamza Mwapachu, mdigo wa kwanza kuingia Makerere huyo, ana historia kubwa sana Hamza Mwapachu. Kama si Hamza Mwapachu, Nyerere asingetawala nchi hii. Yeye Hamza Mwapachu ndio aliyemleta Nyerere kwenye chama cha TAA, akamjulisha kwa Abdu Sykes. Hawa kina Sykes kwa Dar es Salaam wakati ule walikuwa hawagusiki. Ukienda kwenye Maulidi Committee wapo, ukienda kwenye Aljamiatul Islamia wapo, na ndio walijenga lile jengo, ndio walijenga ofisi ya African Association. Si peke yao na jamaa wengine, lakini wao ndio walikuwa viongozi. Na kwenye kitabu hii kuna picha siku anafungua jengo la African Association, Class Sykes yumo kwenye ile picha na governor. Mmepata majina mangapi? Na mzee John Rupia. Hao ndio TAA Political Committee, kamati ya siasa ya TANU. Hamsomi hii katika historia inayosomeshwa ya Naam.
Nyerere hayupo hapo.
Bado sana tutamfikia. Ananiuliza, anasema Nyerere yuko wapi? Namwambia bado hajafika, tutamfikia nafasi yake, atafika. Na Nyerere atafika na atafanya makubwa, pamoja na wao viongozi hao watafanya makubwa sana. Na ni trick, sijui si ni trick au ni fikra ambayo alikuja nayo Hamza Mwapachu kuwa lazima president wa tano asiwe Muislamu. President wa tano asiwe Muislamu. Hatutaki harakati za kudai nchi zionekane za Waislamu, wengine wako pembeni. Waingereza watawaambia hawa, na nyinyi anzisheni chama chenu, watakumalizeni hawa, watapata uhuru hawa, na nyinyi mko nje. Anzisheni chama chenu, mdai uhuru pamoja. Nini kingetokea? Nijibuni wanaume. Nini kingetokea kama vyama viwili vingedai hawa hiki chama Wakristo wengi, chama hiki Waislamu wengi? Nini ingetokea? Nini? Nini? Migongano. Hamza Mwapachu hakuitaka hiyo. Mwambie Abdu, sisi tuingie kwenye kudai uhuru kitu kimoja. Tusiwe kama India. India waliingia na vyama viwili, moja cha Wahindu kina Nehru na Muslim League ya Muhammad Ali Jinnah. Wanapata uhuru leo, kesho wanapigana, nchi wanaigawa vipande vipande, Waislamu kwao na wao. Sio mnajua kama India iligawanywa, eh? Wazee wetu walijifunza kwa yale, na si zamani, ilikuwa 47 tu hiyo. Na wao wanaanzisha chama cha tano 54, baada ya miaka 7 sema sisi hatuingie kwenye Waingereza, watuingize sisi kwenye mtego huu, tutaingia sisi tukiwa kitu kimoja. Ndio leo naliona li taifa limekuwa moja, lakini wanaogopa kusema historia hii. Haya yote wameleta nani? Jamani, hebu jibuni. Mstari wa mbele. Hawakubagua, hawakusema hatuwezi sisi chama sisi chetu tumlete Mkatoliki aje tukalie kichwani hapa Abdu, na ndio haya maneno tuambie sisi hayo. Hawakufanya hivyo. Wakati huo Kariakoo ile akija Mkristo kuomba chumba, mimi nimeona kwa jicho langu, si kama naambiwa. Mama tunauliza siku zile wa mtu mwenyewe unakwenda kwa nyumba unagonga, kuna chumba hapa? Ilikuwa nyumba zilikuwa zina shida. Unaona, jina lako nani? Bibi yangu huyo anauliza huyo. Bi Sofia binti Farijala, mwanamke Kimanyema. Kina mama Kimanyema wengi walikuwa ni majumba pale. Kina Kimanyema wanaweza sana kazi za, na hapa alikuwa Bi Sultani, mama mmoja wa Kimanyema, fanya kazi kubwa sana hapa katika harakati za kupigania uhuru. Baba unaitwa nani? Mimi Alexander. Anaambia, baba, nenda Mission Quarter. Nenda Mission Quarter kule utapata. Walitugawa Waingereza sisi tusiwe kitu kimoja. Basi hii kamati hii gavana kaiuliza Tanganyika, nyinyi mnataka mtawaliwe vipi? Tupeni mapendekezo. Taa matawi yote nchi nzima waliandika mapendekezo, lakini mapendekezo ya kamati hii ndio yalikuwa ya maana, ndio yalikuwa imeandikwa kitaalamu, kwa sababu walimchukua mwanasheria anaitwa Earl Seaton. Huyu mtu alikuwa anatoka Bermuda. Na vijua visiwa vya Bermuda, West Indies, mbali kabisa. Huyu Earl Seaton, mtu mweusi kama sisi, alisoma na Chief Thomas Marealle Uingereza. Na Thomas Marealle ndio akamtia moto kumwambia Earl, njoo Tanganyika bwana, uanzishe kampuni ya nani yako ya nani ya uwakili pale bwana. Ndio Abdu Sykes akamwambia Seaton, njoo huku tusaidie sisi katika kutengeneza mapendekezo haya. Mimi napata tabu kwa sababu story hii nairudia kila siku kila siku kila siku, na kitu kirudia kila siku unachoka, unajua, unafahamu hiyo eh? Historia ni maarufu, lakini lazima nikwambieni mwijue. Mapendekezo haya mengi wameyasema, lakini mapendekezo mawili ndio yaliwaudhi Waingereza. Waliwaambia sisi tunataka Kwenda Legico usichague gavana Kidaha Makwaia, Chief Kidaha Makwaia, Chief Abdeli Singali utawakilisha Waafrika kwenye Legico, Legislative Council, bunge la kutunga sheria la Uingereza. Tuwapigie kura sisi, wanasimama watu ambao tunaona hawa ndio viongozi wetu. Pili, baada ya miaka 13 nyinyi mmeshaondoka hapa, mmetupa nchi yetu. Gavana Twining akasema la, sisi tunawapa hawa nafasi ya kutusaidia kutawala, wanataka kutufukuza kabisa. Mnaikumbuka mpaka leo hapa ile tume ya Warioba ya katiba, si mnaifahamu? Mnaifahamu kuwa mwisho wa yote haikufanyika kitu. Basi na hii ilikuwa vile vile ile ya mwaka 49 ile ya Edward Twining ikawa kama hii yetu. Twining ya kutaka kusikiliza yale mapendekezo na ijaza yao, akaambia nyinyi wote nakupeni transfer. Dr. Kyaruzi akapelekwa Kingolwira, akapelekwa Nzega, Hamza Mwapachu yeye ndo alimfunga kisiwani, wakampeleka Nansio Ukerewe. Hao wengine wakatupwa huko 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 huko, pakawa hapana uongozi pale, kabaki Abdu Sykes peke yake. Ndiyo kisa cha Abdu kuwa acting president na secretary. Atafanya nini sasa? Kwa haraka haraka alikwenda kwa Hamza Mwapachu, alikwenda mpaka kwa Hamza Mwapachu Nansio. Huyo Hamza mtu muhimu sana katika historia ya Tanganyika. Ambia Hamza, hali ndio hii Dar es Salaam New Street, hakuna mtu. Akamwambia jambo la kwanza, Abdu, ukirudi ajiri mtu pale, au iwe ofisi inafunguliwa asubuhi mpaka siku ya Jumamosi, Jumatano, Ijumaa, Jumapili inafungwa, Jumanne inafunguliwa, pawe na mtu anaendesha shughuli za chama. Akarudi tena kwa Hamza, tumefungua na Earl Seaton anasema sasa tufungue mazungumzo na Umoja Mataifa, you know, lakini lazima tuwe na chama cha siasa. Abdu Sykes alikuwa anamtaka Chief Kidaha Makwaia, Chief David Kidaha Makwaia wa Siha. Kidaha Makwaia mimi nimemwona kwa jicho langu, kwa sababu mwanae Edward Makwaia ambaye ndio chief wa sasa hivi Siha huko Usukuma, mimi nimesoma naye darasa moja St. Joseph's Convent School, Dar es Salaam. Chief Kidaha hakuweza yeye kuchukua nafasi hii kwa sababu alikuwa anatawala Siha na chini yake alikuwa na machifu wadogo wanafika 50, na Chief Kidaha akielewana vizuri sana na alikuwa na heshima kubwa kwa Waingereza. Kumwambia ajiunge na TAA wamchague kuwa rais na waunde chama cha siasa ulikuwa muhali mkubwa sana kwake. Lakini safari hii ya pili alipokwenda, alikwenda na katibu wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, Ali Mwinyi Tambwe. Anamuuliza Hamza Mwapachu, nipe fikra yako kuwa unataka mimi nimpishe kiti hiki Julius Nyerere awe president, tunaunda chama cha TANU na yeye anaongoza harakati za kudai nchi. Hamza akamwambia, mimi Abdu sijabadili fikra zangu, huyu anafaa na nimekwambieni sababu gani anafaa. Mwambia wewe Abdu Muislamu, hatutaki jambo hili liwe la Waislamu watupu. Hii ni historia ambayo mmepata kuisoma, mmepata kusoma historia hii.